Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
20.
Yaani ili swala likiwa tayari hata saa 2 usiku likiisha, mimi saa 3 naenda kupigana.
Utayari haiwezi kukurudisha nyuma chochote kwa sababu saikolojia tayari ishabadilika.
Mimi mara nyingi ninapokubaliana na jambo najiandaa katika saidi zote mbili, A na B. Kwa hiyo hiyo sio changamoto.
Okay.
Yaani uwezekano wa kucheza naye na kumrusha upo kama kawaida. Ni swala tu la mimi kupanda pale akili yangu ikiwa iko katika afya ya kwamba kuna usalama na kile kitu ambacho sikitaki hakipo. Basi.
Kwa hiyo wakati wote hata ikiwa dakika 10 kabla ya shughuli wewe vizuri tu.
Wakati wote. Wakati wote, wakati wote.
Ndio hilo tu nilikuwa nataka kujua mimi.
Sio hivyo tu, hata kama tulikuwa na safari, yani tukitoka hapa tunaenda Tanga. Kwa hiyo hata kama ningepigiwa simu Mkata tungeweza kugeuza gari kuja kupigana. Hiyo sio fresh, fresh.
Na unapanda ulingoni kama kawaida. Sio mchezo.
Husna yana mambo mengi.
Ehe.
Mimi nimemuelewa Mwakinyo.
Master Tindwa naye najua yupo hapa kwa sababu naye vile vile upande wake, kwa hiyo anaweza kujua mtu wa ngumi na yeye vile vile.
Mtu wa ngumi huyo. Mimi kiukweli nimemuelewa Hassan kwa sababu ya ngumi, ngumi ni maisha. Kuna moja kati ya interview nishaifuatilia, Hassan anazungumza anasema kwamba sisi tunapigana ulingoni. Wakati mwingine watu wasifikiri kwamba tunapigana kwa ajili ya kujifurahisha tu. Unaweza ukawa unapigana kwa sababu ya future au mission yako. Unaweza ukapigana kwa sababu baada ya ngumi uone kabisa bwana imenisogeza, lakini pia imenifanikisha kwa jambo lingine. Ushanifahamu? Ifike wakati sasa mapromota wawe wa kweli kama anavyozungumza.
Na chengine ni kwamba tunaomba wadhamini wetu, yani milioni 100 sio hela nyingi, unajua. Ni milioni 100 ni hela nyingi ukisikia, lakini ukishaishika sio hela nyingi. Sijui kama umenielewa.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa wakati mwingine mtu anaweza kana ameshindwa na maisha, akisikia ukipeleka sponsor proposal unapewa milioni 100 kwa ajili ya event, anaona atashika hela nyingi sana, alafu baadaye kwa sababu ndo mara ya kwanza kufanya vitu vinaenda tofauti. Yaani usiingie kwenye boxing kama umeshindwa na maisha, kwa sababu yani sio kitu rahisi kama watu wanavyofikiria, sio maisha ya mtu.
Na hii inatoa nafasi kwa mapromota wengine kwamba wakati mwingine unapoandaa event kama hizi basi uwe na uhakika.
Yani usipate tu milioni 500 zako za urisi unanunua ulingo, kesho unataka uandae ngumi, yani mambo yaendi hivyo.
Ushanifahamu?
Lakini pia producer wetu Bwana Hussein anaendelea kufanya mawasiliano na promoter kwa sababu Waswahili wanasema msema pweke mshindi.
Ndio.
Kwa hiyo tunahitaji vile vile kusikia upande wa pili kwa hichi ambacho kinaendelea mpaka
Yeah.
Mimi nina evidence, yani kama nyuma ya mic naweza kuwasikilizisha audio zote mkajua.
sasa hivi. Hizo evidence sawa unazo. Yani
Nataka kukueleza kwa sababu unielewe, kwa sababu mimi tangu nimeanza kupigana haijawahi kutokea tuhuma kama hii. Sijui kama unanielewa, hii ndo mara ya kwanza.
Wewe uko sawa kwa upande wako.
Niko sawa kabisa.
Sisi kwa upande wetu katika kubalance story kwamba na yeye tuweze kusikia kwamba na yeye vile kwa nini mpaka mambo yanafika kwenye hatua
Sijakataa hilo. Sijakataa hilo.
Yanafikia hapa.
kama hii, kwa sababu na yeye ana kitu cha kujibu, yani kwa nini mpaka inakuwa inatokea hivi.
Mpigieni simu, mpigieni simu.
Ndio maana mwanzo nilimuuliza Master Tindwa kwamba tunacheza Jumamosi na nani?
Alemera.
Almerikh. Huku kwenye mpira hakunaga mambo haya, kwa sababu mambo haya ukiachana na Mwakinyo kwenye ngumi sio mara moja kusikia.
Lakini sasa kitu kimoja, ngumi sio timu, ngumi ni mtu, mpira ni timu.
Dakika za mwishoni mambo yanakuwa, yani inakuwa kama moyo ne. Ngumi ni mtu.
Wakifa wachezaji wawili bado wengine wanaweza wakawakilisha timu.
Wanaendelea kucheza.
Kwa hiyo muwe na adabu mkituongelea jamani. Ngumi ni mtu mmoja tunamuhusu, akiumia huyo mtu ni basi.
Ni basi tena.
Yani one against one. Na ili swala limetokea kwa wakati huu ambapo Mwakinyo umeonekana wewe unaibeba tasnia ya ngumi kwa sasa, ukiachana kwenda kimataifa, lakini kuweka thamani mchezo wenyewe wa ngumi, yani wale mabondia wasipigane tu mradi amepata nafasi. Kutokana na scenario hii iliyotokea, baadhi ya mashabiki wanazungumza, wanasema kwa nini pambano la Mwakinyo ndo inakuwa na mazungumzo mengi kama haya ya kushoto kushoto. Pengine una mtazamo gani kuhusiana na hili?
Sina mtazamo na pia sina majibu, lakini nafikiri kila kitu mimi nimekiweka wazi. Kwa hivyo kama mtu atachagua kunielewa atanielewa, lakini nimezungumza hivi ili kusudi nieleweke zaidi.
Na kutokana na hili kuna kitu tunajifunza hapa. Yani mapromota, mabondia, kwa sababu bondia mwingine anashinda kujisimamia, anashinda kujiongelea. Lolote analoambiwa anakubali, pamoja pengine anaona haki yake ya kimsingi inapotea, lakini yupo tayari kuipoteza kwa sababu tu apande ulingoni. Unauona wapi mchezo wa ngumi?
Kwa hivi tunavyoenda siuoni popote. Lakini tu inabidi mtu ujithamini na ujiangalie zaidi wewe, kwa sababu mwisho wa siku wewe ndo unapanda, sio watu. Kwa hiyo hakikisha ukiwa unapanda pale mentality yako, akili, utayari, kila kitu kiko sawa na usihusishwe na vitu vingine. Kwa hivyo mimi sina chuki yoyote binafsi na wale watu wa promotion, ni uhuni tu uliotokea, lakini kama Nitahakikishiwa kwa hili ambalo silitaki halitakuwepo na timu yangu, tuna uwezo wa kupigana.
Na hapo hapo kwa sababu imeonekana promoter alikuwa amehitaji nguvu kutoka kwa promotion nyingine company ambayo kwako wewe umeona ni changamoto kufanya nayo kazi. Sasa wale wenyewe ambao wameingia wakaamua kuja kuzungumza na wewe, wakakuhakikishia kukuondoa hofu juu ya wewe fikra zako kwao, upo tayari kushirikiana nao na mkafanya kazi kama hao ambao wameplan na kuingia mikataba?
Haiwezekani.
Mwakinyo amezungumza kuhusiana na kwamba ulikuwa unaomba kwamba ikitokea ama bwana kesho pambano linaweza likafanyika baada ya kulipwa, yani ulipwe stahiki zako zote muda wote, hata kama unarudi Tanga yuko Msata upigwe simu unageuza.
Kasema muda wote. Anageuza.
Na imeonyesha kwamba pengine ulishawahi kupanda katika jukwaa ukalipwa tu ile malipo ya awali, alafu malipo mengine hayakuishia kutokea, pengine kama malipo advance, alafu bwana nimalizieni hela zangu, watu wakaingia wakapotea. Ishawahi kutokea hivyo? Ishawahi kutokea hivyo?
Ishawahi kunitokea.
Ah, okay. Usna Abdul umeelewa eh? Yeah, hiyo ina
Kwa hiyo wao sikuwatazama kwenye sura hiyo,
Nimemuelewa.
au kwa kwenye swali.
lakini yani ulivyokuwa umeanza ukweli hauna nafasi na mtu muda wote kuna Mungu, nikaona lazima kuna ulazima tumalizane kabla ili jambo.
Ah, okay.
Sasa kama mtu ana Mungu muda wote na anakugeuka wewe itakuwa
Sawa sawa. Na kikweli kwa ufafanuzi wake Husna tumeelewa, kwa sababu unajua anapozungumza mhusika kwa upande mmoja unakuwa unapata majibu ya maswali mengi ambayo pengine tumekutana nayo katika mitandao ya kijamii kuhusiana na sakata hili. Kama ulivyotoa nafasi, pengine Hussein atakapozungumza na promoter kwa upande wake sasa yeye, ili tuweze kujua.
Atajitetea vipi? Lakini kifupi, Mwakinyo na timu yake hawezi kupigana.
Hawezi kupigana.
Hata kama kuna wataamua kusolve hilo jambo fanya lolote, lakini kama watapata yale anayohitaji yeye ndo atapigana. Manake mashabiki wa mpira wa ngumi wajue hilo, wasije wakanunua tiketi wakategemea kumuona
Sawa.
binafsi hawawezi.
Sawa.
Kwa sababu mkataba walioingia ni mgumu. Yaani ugumu wa mkataba ni ule kwamba yani event ifanyike, watacheza, isipofanyika mnichinje.
kutoka.
Kwa hiyo mkataba huo maana yake hauwezi kuvunjika mpaka iwe hivyo, sio? Kwa hiyo ni wazi kwamba na mimi siwezi kuriski katika kitu kama hicho, sio? Kwa hiyo na 5% tu za kucheza leo.
Sawa, kama ulivyoeleza na sababu umezifafanua, tumeweza kuzisikia. Producer wetu anazungumza na promoter, lakini kwa namna moja ama nyingine yanapotokea mambo kama haya, kwa sababu mashabiki zako ni wengi, sio mmoja, na katika wengi sio wote wanakuwa katika uelewa kwa wakati huo. Kuna aliyekusikiliza kwa sasa amekuelewa, kuna ambaye hajasikiliza.
Watanielewa tu polepole.
Vipi vipi, kazingua tena, ndo message zilizokuwepo nyingi. Inakuweka kwenye nafasi gani? Kwa sababu ukweli umeunyoosha, sisi tumekuelewa. Kwa mfano nikisoma baadhi ya comments mbili tatu ambazo ziko live kupitia YouTube channel yetu, anaitwa Omari Siasa anasema ila Mwakinyo ni noma. Warda Shomari alikuwa anazungumzia staili ya nywele naeka pembeni. Hussein Mchela anasema Mwakinyo anazidi kutupunguzia imani mashabiki wake. Fred Boy 360 anasema Mwakinyo anaidhalilisha nchi hii, ni mara ya pili. Nasri Shah anasema Mwakinyo kuna kitu unatuficha, acha kuzunguka. Haya, Kasimu anasema huyo si ndio aliyeibiwa begi ama sio? Latifa Mluko anasema huyo Latifa naye anazungumzia kuhusiana na nywele ambayo nimeweka pembeni. Fred Boy amerudi, Mwakinyo bora pumzike tu, masuala ya boxer sasa hivi naona kama vile hatumuelewi. Umetoa ufafanuzi, umeeleza, lakini mashabiki zako kwa namna moja ama nyingine wapo katika hali kama hii. Unazungumzaje?
Boxing mimi ni maisha yangu, ni ofisi yangu, naheshimu. Kwa hivyo sifanyi kufurahisha mtu.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.